Unatazama Serengeti Media. Endelea kuwa nasi.
Kwa kweli changamoto ya maji ikifika kiangazi tunapata shida sana ya maji. Kupata maji ili utumie hadi ununue, wanaofuata na mabaskeli dumu moja 500 au uende utafute kwenye visima vya maji. Kama kuna huu mtaa wetu hapo chini hivi kuna kisima, yaani usipowahi saa 10 usiku haupati. Sisi tunaomba tu turekebishiwe labda huduma ya maji tu, tupate maji, tuwe tunapata maji karibu au kwa muda mwafaka, tuwe tunapata maji. Kwa tunaomba tu hivyo huduma ya maji tuwe tunapata kwa muda mwafaka, sio kama hii hali inavyotokea hivi.
Maji ni changamoto kwa kweli. Maji hayatoki kwa wakati, yaani kama hivyo anaweza yakate wiki na hata tatizo hatujui kama ni mashine inasumbua au ni yani, kiujumla hatujui tatizo, lakini maji ni changamoto. Kiujumla kweli mamlaka ya maji wangejitahidi kuwa wanatoa maji kwa wakati, kwa sababu maji yanatuathirisha sana. Yaani unakuta shughuli haziendi kisa maji. Maji unaanza kufikiria maji utayapata wapi, utaanza kutembea mpaka wapi, kweli inakuwa ni changamoto. Lakini ikifika mwisho wa mwezi wanaleta bili. Sasa tunashindwa kuelewa ni nini kinachopelekea maji yanakosa. Hatujajua sasa, kwa sababu hakuna tangazo lolote ambalo tumekwisha sikia huenda mashine imesumbua au vipi. Yaani hicho ndicho kinachosumbua sasa.
Changia kwenye idara yetu hii ya maji kama mdau wa kata ambayo inaathirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, rafiki yangu huyu meneja aliyekuja, mimi ofisini kwake nimekanyaga mpaka miguu na machacha, nikitoa viatu na machacha. Kwa nini niseme hivyo? Na yeye anajua kabisa. Mimi tulipopita tu tukaapishwa, sehemu ambayo nilifika ya kwanza ni sehemu hiyo ambaye najua adha mfano ya Matare. Kufuatana mara nyingi nasema jiografia ya Matare ni ya jiografia ambayo imekaa vibaya kila amani. Ina maana mimi namueleza hali halisi alishafika. Sisi ambao hatuna kabisa, sifuri. Yaani Matare na sifuri. Hata akienda pale aseme kwamba kweli maji yanatoka. Wanawake pale juzi nilikuwa tulizungumza katika kazi kwamba eneo langu jamani, hao wanawake tulionao vijijini mle, ina maana wamekuwa kama nyumbu. Maana nyumbu ikifika wakati nyumbu kusikia mvua imeunguruma, watakimbia kule kutafuta maji. Hata kama kuna maadui wapo wataoa wataisha. Yaani Matare tumefika sehemu sasa angalau tufe wake wetu waende tupikiwe na kina nani jamani? Tuletee yule manager angalau atupe hata visima vitatu vikubwa tu Matare.
Upatikanaji wa maji katika mji wa Mugumu kwa asilimia 65.2 na hasa katika maeneo yaliyotakiwa kuhudumiwa ambazo ni kata saba, lakini kwa sasa hiyo inatokana hizo kata nne kama ilivyo kwenye taarifa yetu hapo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mahitaji ya maji kwenye mji wa Mugumu ni mita za ujazo 5941 kwa siku ambayo kwa sasa, lakini uzalishaji tulionao huwa ni mita 1800 hadi 3860, na hii ni kwa sababu miundombinu tulionayo haitoshelezi kutoa huduma hiyo. Lakini hata hivyo, katika kipindi hiki cha mwezi Julai na Agosti ambayo kwa kota hii uhitaji wa maji umekuwa ni mkubwa sana ukilinganisha na miezi mingine. Hata hivyo, mamlaka ilijipanga kukabiliana na msimu huu wa majira ya kiangazi, lakini kutokana na changamoto iliyo nje ya uwezo wake ambayo ni mgao wa umeme au kupungua kwa nguvu ya umeme, kushindwa kuendesha mitambo ya uzalishaji na kupelekea kuwepo uhaba mkubwa wa huduma hiyo na kuilazimu mamlaka kufanya mabadiliko ya ratiba ya mgao ambayo imebadilika kutoka siku 3 hadi 2 na kwa juma. Lakini kwa sasa hali halisi iliyopo inatolewa kwa mfuato wa upatikanaji wa nishati ya umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyoona Umeme unapoyumba yumba hivi, maana kule mitambo yetu haitembei kabisa. Kwa matukio maji hayapo. Kwa hiyo malalamiko kwa sasa hivi ni mengi zaidi kwa kufuatia hilo. Lakini ya tatu, mkakati wa uboreshaji wa huduma ya maji mjini Mugumu, ambao tuna mkakati wa kuboresha huduma ya maji kwa mjini Mugumu kwa kupitia mradi mkubwa wa miji 28. Mheshimiwa Mwenyekiti, mara kadhaa sisi hapa huwa tunaripoti hali ya upatikanaji wa maji, maana huwa tunaripoti miradi, huwa tuna miradi. Ila kwa kipindi hiki tumepata mradi kwa kupitia hiyo programu ya mradi wa miji 28 ambao sasa ni utekelezaji wa mradi wa maji wa miji 28 katika mji wa Mugumu. Mkandarasi aliyepo site au aliyetambulishwa kuwa katika mkandarasi wetu ni kampuni ya Mega Engineering Infrastructures Limited. Ni kwamba lakini pia akataja kiasi cha pesa za kuendesha au kutekeleza mradi huo shilingi bilioni 21, kwamba ikumbukwe kuwa awali tulikuwa tunasema bilioni 11, lakini hivi karibuni kabla hajafika, wakati tumetumiwa taarifa tena tuongeze maeneo ya scope ya kazi hiyo. Hapa kipaumbele.
Hawa watu wa MUWASA wakaleta taarifa kwamba wao wana uwezo wa kuwapelekea huduma ile wananchi wale, lakini haikutosha hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikaitisha mkutano wa hadhara, akaja yeye injinia huyo akiwa na mkurugenzi wake wa maji, na wakaahidi wananchi wale kwamba watahakikisha wanatafuta nje ya budget fedha kuhakikisha wananchi wale wanapata huduma ya maji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini ambacho nina declare test leo, usije ukaona wananchi wana react kwenye mkutano kadhani wananchi ni wabaya, kumbe wananchi wana uelewa wa kiwango cha juu. Siku zile wakati tuko pale, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi walichachamaa wakasema hawa watu wa MUWASA ni waongo, na kweli leo nimethibitisha hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kweli tuna hali mbaya, na nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu tangu 2021 Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa ni ahadi za hivyo hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ambazo hazina matarajio ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hao kwa sababu hawana chochote cha kutusaidia, mimi nadhani wangesema tu mbele yako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba chombo hichi kimeshindwa kuwasaidia wananchi, basi wajiondoe na tusiwaone kwenye baraza letu tukufu. Wananchi wanateseka sana huko Mheshimiwa Mwenyekiti, na hao wananchi ni ambao kesho sisi tunakwenda kurudi kwao, na tuliwaahidi toka 2020.
Kamati au timu iende sasa hivi ishuhudie kwenye kitongoji hicho anachosema cha MCH kwamba hakina maji toka aseme, na wakati tulishaweka maji kupitia taasisi ile ya Welchengwa kule chini tukasambaza eneo lote na maji na kuthibitishana na uhakika huo. Kwa hiyo tunachosema sio kweli kwamba tumeshindwa na tustahili kuwepo kwa kushindwa kuhudumia eneo hilo analosema.
Mimi ni kuombe tu meneja, chukua huu ushauri wa jumla, usitaki kuibua mijadala mingine.